Kipindi cha leo cha The Avenue ni special sana. Kuna rafiki yangu mmoja Paul Mashauri, kuna wakati aliishiwa hela, akawa hana kitu, biashara yake zimefeli. Akaenda kwa rafiki yake ambaye ni tajiri mkubwa sana Tanzania, bilionea mkubwa sana, akamwomba msaada wa pesa. Jamaa akamwambia, japo ni rafiki yangu lakini siwezi kukupatia pesa, nitakupatia ushauri. Jamaa akamind, wewe una hela, kwa nini unipatie ushauri? Kama no, siwezi kupatia pesa, ushauri una thamani kubwa zaidi ya pesa ambazo nitakupatia. Akaongea naye pale. Baada ya miaka miwili mitatu, Paul Mashauri kati na moja kipindi cha The Avenue akaniambia, nikaelewa kwa nini ananiambia kwamba pesa, I mean ushauri ni zaidi ya pesa. Leo kuna vijana ambao tuko nao kwenye kipindi, wao wameandaa kongamano, mkutano ambapo wataongea baadhi ya viongozi serikalini, naibu waziri wa kazi, wa ajira na vijana ataongea na vijana wengine, kuna Nikiwa pia atakuwepo, kuna Patrick Ngowi, kuna Sheria Ngowi. Wote hawa wataongea na vijana jinsi gani ya kuhusu kazi, kuhusu ajira na kuhusu mafanikio kwa ujumla. Maneno yao, hao ni watu ambao wameshafanikiwa sana. Nikiwa pia unajua kwamba jamaa sasa hivi ana PhD, anaelekea huko, naibu waziri mtu mkubwa sana serikalini. Kina Patrick Ngowi ni multimillionaire, ana pesa za chafu sana. Sheria Ngowi ni zina mkubwa. Wote hawa wataongea na vijana. Kwa hiyo wewe leo nafasi yako wewe kwamba kwenye mkutano huu ambao utafanyika Arusha usikose. Kujua zaidi nini, tuko na wageni wetu leo.
Gotta keep moving, gotta keep pressing on.
Hilda, wewe ni presenter wa radio, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo hii ni fani yako.
Sana.
Kwanza kabla ya yote, naona hapo umevaa t-shirt ni kwa Tanzania National Youth Assembly. Hiyo nini?
Mm.
Okay. Tanzania National Youth Assembly ni kongamano au ni platform ambayo inawaleta pamoja vijana kutoka mikoa tofauti tofauti Tanzania na hata nje ya nchi kwa lengo kubwa la kujifunza pamoja juu ya masuala ya ubunifu.
Okay.
Tunasema kwamba ni platform, tunasema kwamba
Platform Kiswahili nini kwanza platform? Na platform ni nafasi, jukwaa sasa.
ni jukwaa. Tunasema kwamba ni jukwaa ambalo linawaleta pamoja vijana au kongamano ambalo linawaleta vijana pamoja bila kujali itikadi zao za vyama vya siasa, bila kujali itikadi za dini, bila kujali makabila, bila kujali kanda, mikoa, rangi, jinsia au pesa au elimu.
Ndio. Yeah. Au pesa yako mfukoni. Kweli.
Umeona? Tunakuja pamoja, tunakuja kujifunza juu ya swala la ubunifu, ujasiriamali na ubunifu katika kila sekta ya maisha, kwa sababu unaposema ubunifu, tunahitajika kuwa wabunifu katika kila sekta. Tunahitajika kuwa wabunifu katika maisha kwa ujumla. Sijui kama umenielewa kidogo.
Nimekuelewa, lakini mbona mimi sina hiyo t-shirt, mnazo nyie tu pekee yenu. Au mimi mnanitenga, au mimi siruhusiwi kuja kwenye kongamano.
Unaruhusiwa sana na tungetamani pia vijana kama nyie muweze kuhudhuria. Mimi naamini kwamba kila kijana anatamani kujua kitu fulani. Kuna watu wakubwa ambao wamefikia mafanikio, kuna kina Ruge, kuna Shigongo, kuna Mheshimiwa Joshua Nassari. Ni vijana ambao wameweza kufika sehemu. Kwa hiyo tunatamani tusikie kutoka kwao, walipita wapi, walifanya nini mpaka wakafikia kule waliko. Naamini sio wote ambao wamefanikiwa Tanzania wametumia vyeti. Wengine walitumia tu ubunifu wakaweza kufika.
Kweli, kweli.
Tunatamani kusikia kutoka kwao zile njia ambazo walitumia kupitia ubunifu wao, watuweze kusisitiza kuwahimiza vijana kuhusiana na ubunifu, tusitegemee tu vyeti mwisho wa siku.
Umeniambia kuna waziri wangu atakuwepo, waziri gani huyo?
Naibu Waziri wa Vijana na Ajira ndugu Antony Mavunde atakuwepo na atakuwa miongoni mwa watu watakao inspire vijana juu ya swala la ubunifu.
Atakuwepo na yeye. Kwa kwani nimeamua kumtumia Mheshimiwa Anton.
Sio kwamba tumeamua labda kwa sababu kumchukua Antony Mavunde kwa sababu labda ya ujana wake. Tuna sababu nyingi. Kwanza, Antony Mavunde mbali na kwamba labda ni mwanasiasa, lakini pia ni mtu ambaye ni kijana ambaye ana strong history, ana historia ndefu ambayo ninaamini kwa kila kijana wa Tanzania anayetamani kufika mbali anaweza akaiga labda maisha ya Antony Mavunde.
Yeah. Yeah.
Na lakini pia kwenye swala jinsi alivyo mobilize wananchi wa Dodoma pale, wa Dodoma mjini mpaka akashinda, ametumia ubunifu.
Yeah. Yeah.
Kweli?
Ametumia ubunifu mkubwa sana, ndio maana ameweza kushinda katika uchaguzi. So tumemwalika yeye kwa sababu tunajifunza ubunifu.
Yeah.
Sasa kumbe kuna mtu anaweza akawa mbunifu katika sekta fulani, labda katika siasa.
Ukiongea kuhusu ubunifu, au ubunifu kinamna gani, kwamba labda kutafuta njia mpya za kutoka kama kijana au nini, ubunifu kivipi yani?
Kuna vitu vingi. Kwanza kuna ubunifu nje ya kusoma, yani unaweza kuwa umesoma lakini pia unahitaji kuwa na kitu kingine tofauti, yani kufikiria nje ya boksi, yani tofauti labda na kusubiri tu kuajiriwa. Kuna vitu vingi, ni kibuni hiki. Tukiangalia kuna watu wengi wamefanya vitu vizuri, wana maisha mazuri, lakini kupitia ubunifu tu pamoja na cheti. Angalia mtu kama Maznat ambaye tutakuwa naye pia, alikuwa ni mwanasheria mkubwa, lakini akaacha sheria akaingia kwenye ubunifu wa mitindo.
Hey, Maznat.
Na Maznat, yana Maznat Bridal, Maznat Tailoring ni mitindo, ubunifu.
Okay.
Mwongelee mtu kama Sheria Ngowi, ni mtu ambaye amesoma sheria pia na vitu vingine vingi, ana elimu kubwa sana.
Ndio. Yeah.
Lakini ukiangalia kitu ambacho kinamfanya anaishi vizuri ni ile kazi ambayo anaifanya nje ya ajira. Amejiajiri na sasa hivi ana jina kubwa, ana design nguo mpaka za marais wakubwa wa nchi. Kwa hiyo kuna kitu
Nika design nguo rais wa Zambia, yeye ndio ana design. Mheshimiwa Kikwete, rais mstaafu, ka design yeye.
Kwa hiyo ukiangalia mbali na kuwa amesoma, lakini kuna kitu kingine ambacho kimefanya maisha yake yakawa bora zaidi, yakamfanya tunamwangalia sasa hivi kama Sheria Ngowi, imetokana na ubunifu.
Ubunifu, nadhani taifa linahitaji kuwa na watu wabunifu. Kuwa mbunifu ni kwamba unaangalia labda jamii na kuona kitu ambacho pengine, au na kugundua na kufanya utafiti na kugundua kitu ambacho pengine haikuwahi kutokea, ukaileta katika jamii ikatumika katika kutatua matatizo na changamoto ambayo inaikumba jamii ili kuboresha maisha.
Lakini pia ikupatia pesa vile vile.
Lakini pia ina maana kwamba unapofanya vile inakupatia pesa.
Kweli.
Inapokupatia pesa tayari unafanyaje? Unakuwa na maisha mazuri, lakini pia tayari unafanya cha tofauti katika maisha ya watu wengine.
Kwa hiyo kwenye mkutano huu au kongamano hili ambalo mnalifanya inakuwa ni mara moja ndio la kwanza au ni mshafanya kabla na inakuwa lini?
Hii ni ya kwanza kabisa. Tumekuwa tukienda vioni, tukifanya vioni, tunaandaa vyuo kikuu.
Kwenye vyuo vikuu. Okay.
Tunaita Life After Campus Fiesta. Sasa tumekuwa tukifanya campus to campus. Lakini baada ya kukaa na kubaini kuona kundi kubwa la vijana wako mitaani wanalalamika hakuna ajira, wanalalamika labda degree tulizosoma haitusaidii chochote. Tukaona kwamba mbali na kwamba labda tunaenda vioni, ni bora sasa tuanze kufocus nchi nzima.
Yeah.
Kuna tabia ambayo ipo, watu wanaiga, watu wanaichukua idea mtu fulani wanaipaste, kitu ambacho huo sio ubunifu.
Ah.
So kwa hiyo tunajaribu ku create hizi platform na kwa kila mwaka tutakuwa tukifanya mara mbili. Awamu hii tutaifanyia Arusha tarehe 9 hadi tarehe 10 mwezi wa 4, Sundown Carnival Hotel karibu na Kisongo.
Sehemu gani? Ndio iko wapi hiyo?
Iko pale Arusha mjini baada ya Arusha Airport. Kama unaenda Kisongo pale kuna ukumbi mkubwa unaitwa Sundown Carnival Hotel. Inawachukua zaidi ya watu 1000.
Kwa nini Arusha?
Tuliamua kufanya Arusha kwa sababu sio nyumbani kwa sababu hii ni kitu ya kitaifa.
Au nyumbani? Ehe.
Lakini tumeamua kuifanyia Arusha awamu hii ili kuwarahisishia, kwa sababu ni mara ya kwanza tunaiendesha, ili kurahisisha watu kutoka Kenya kufika hapo, kutoka Uganda kufika hapo kwenye
Ah, okay. Kwa hiyo sio tu kwamba ni kibongobongo, lazima na watu wengine.
sio kibongo. Kuna wengine, kuna vijana mpaka sasa hivi, kwa sababu ni online registration, watu wana register online kwa mitandao.
Yeah. Kwa mtandao.
Mtu anaingia kwenye website yetu, ana register, basi tuna accept, tunaangalia kama ana qualifications hizo ambazo tunazihitaji.
Okay. Ndio zipi hizo?
Basi kwanza lazima awe na akili timamu.
Ndio zipi hizo?
Lazima awe na akili timamu, lakini pia lazima awe na miaka kuanzia 18 mpaka 35.
Ehe. Okay.
Umeona? Kwa sababu sisi tunamlenga kama ni kijana.
Yeah.
Umeona?
Na kuhusu mshiko, labda kuna kiingilio au?
Kiingilio ni shilingi 25,000 tu kwa siku zote mbili.
Ah, ni siku mbili kumbe.
Na ni siku mbili. Ni tarehe 9 na tarehe 10 mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Yeah.
Kwa hiyo ni mwezi huu unaokuja.
Mwezi unaokuja.
Na kwa kuongezea katika 25,000 tutampatia lunch siku zote mbili, yani Jumamosi na Jumapili, lakini pia certificate kwa wale wote ambao watakuwa wamehudhuria katika hilo kongamano la vijana.
Yeah.
Sky is the limit and you know that you keep on, just keep on pressing on. Sky is the limit and you
Kwanza niambie Hilda, ilikuwaje mpaka mkampata mheshimiwa waziri, naibu waziri wetu Anton?
Unajua kuna wakati unafanya kitu ambacho kabisa mtu akiangalia anajua hiki kwenye jamii yetu ya Kitanzania ni kitu muhimu na kitawapeleka vijana mahali fulani. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa wale ambao tuliwafuata kuwaomba kuja kuongea, waliona umuhimu baada ya kuwaelezea. Akaangalia akiwa kama kijana pia, natamani pia anaye pia.
Mlimpigia simu, mlifuata ofisini kwake, mkaenda Dodoma, ilikuwaje mpaka mkampata? Maana sio mtu rahisi kumuona kivile.
Kwanza tarehe 23 mwezi wa pili tulifika ofisini kwake, bahati mbaya sana hatujampata.
Okay.
Alikuwa na ugeni mzito, kwa hatukuweza kumpata, lakini tukaacha barua pamoja na proposal.
Yeah.
Lakini pia tarehe 25 mwezi wa pili tukafika pale, lakini hakuwepo pia, alikuwa na mkutano mwingine State House. Leo tumebahatika kufika pale, basi tukafanikiwa kuonana naye ana kwa ana, tukaongea na tunafuraha kwamba amekipenda na anaona kwamba pia anaweza akashiriki. Ni platform ambayo inaweza ikasaidia hata serikali katika kubadilisha fikra za vijana katika swala zima la ajira.
Yeah, kweli kweli. Tunahitaji sana hiyo.
Yeah.
Na pia kabla ya kuanza kipindi, amesema kwamba Nikki wa Pili ameconfirm. Kwa nini nimeamua kuchagua Nikki wa Pili katika watu wote?
Kwanza ukimwangalia Nikki ni kijana mdogo, ni mwimbaji. Angeweza labda kuridhika na mafanikio ya mziki tu.
Msomi.
Kuna wanamuziki wengi tunaona kwamba akishaingia kwenye mziki akishapata jina kubwa basi anaridhika.
Yeah.
Lakini Nikki aliingia kwenye mziki, ni mtu ambaye anafanya vizuri katika mziki ya Tanzania, lakini bado ameingia darasani na kuendelea kusoma. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ni kijana ambaye anajituma. Kutakuwa kuna kitu cha kuambia vijana wengine kwamba hata kama umesoma basi kwamba basi angeamua labda nina PhD sasa hivi niache mziki, ama nimekuwa maarufu kupitia mziki niache kusoma, lakini ameamua kupambana na vyote.
Niache kusoma, yeah.
Kwa hiyo unamwona upande wa pili ana ubunifu, ana sanaa, lakini pia ana elimu. Kwa hiyo tunaamini kwamba ana kitu kikubwa sana cha kushare na sisi katika event yetu.
Kuna watu wengi ambao wanafanya mikutano ya vijana ambao nimeisikia.
Yes. Ndio.
Kijana ambaye ataamua kwamba atoe 25,000 yake kuja kumuona naibu waziri pale, kuja kumuona Nikki wa Pili, kumuona Shigongo. Tofauti ni nini hasa sasa?
Kwanza sitaki niseme kwamba vijana watoke huko wanakotoka waje kumuona mtu fulani. Ninahitaji vijana waje kujifunza.
Kutoka kwa mtu fulani.
Waje kujifunza kutoka kwa mtu fulani. Pale kutakuwa kuna vitu vingi vya maana vya msingi ambayo mtu pengine uliwahi kuwa labda chuo kikuu kwa miaka 3 lakini haujawahi kujifunza kitu kama hicho. Kwa hiyo tunawaambia vijana tuje kujifunza pamoja. Tunakuja once you share, unapo share uzoefu wako na mwenzako akashare uzoefu wako, hilo ni funzo kubwa.
Yeah.
Kuna mafunzo makubwa ambayo utanani. Lakini pia tutakuja kujifunza jinsi wale walivyoanza. Mtu kama Erick Shigongo alipoanzisha ile nani Global Publishers, alianzaanzaje?
Ah, kweli kweli. Go Publishers, eh. Nishakumoja na story nzuri sana.
Umeona?
Yeah.
Alianzaanzaje?
Yeah.
Sasa nadhani kwamba ni muhimu kama vijana tusikie hizo success story kutoka kwa watu wahusika. Tusisikie tu huko mitaani, lakini tusikie kwa mlengwa zaidi.
Tarehe 8 mwezi wa 3 ilikuwa ni siku ya wanawake, ambapo moja ya sera ni kwamba lazima ikifika mwaka 2030 iwe 50 kwa 50. Wanawake ambao watakuja au wasichana watakuja kwenye huu mkutano, kuna kitu special kwa ajili ya wanawake au ni kwa ujumla tu?
Kwanza kuna ujumla, lakini pia kuna wanawake ambao tumewachagua tutakuwa nao. Tuna Maza Sinare almaarufu kama Maznati, ni mwanamama mjasiriamali, ana vitu vingi sana vya kushare na sisi kama wanawake. Ni mwanamke ambaye anafanya vizuri sana, ukiangalia sasa hivi ni mjasiriamali mkubwa sana. Lakini pia tuna mwingine anaitwa Ndinini Kimasero, huyu anahusika na wakina mama pia katika mkoa wa Arusha. Kwa hiyo ni watu ambao tunaona ni wanawake lakini wameweza kufanya vizuri. Tukiangalia hata sasa hivi serikali yetu inaongozwa pia na mwanamke, makamu wa rais Mama Samia Suluhu ni mwanamke.
Yeah, true, true. Yeah.
Kuna wanawake wengi. Tukiangalia pia naibu spika wa bunge pia ni mwanamke. Kwa hiyo ninaamini kwamba kupitia wale ambao tutakuwa nao, tunatamani kwamba wanawake tuamini kwamba inawezekana hata kabla ya 2030 usawa.
Kufika 50 kwa 50.
Yeah. Lakini yeah.
Hilda, unafikiri kwa sasa hivi kuna vitu gani ambavyo wanawake Tanzania wanapitia ambavyo inabidi vibadilike ili waweze kufanikiwa zaidi?
Kwanza kuna uhalifu ambao wanafanyiwa wanawake, kuna unyanyasaji mkubwa na ukatili ambao wanafanyiwa wanawake. Tunahitaji kwanza hii serikali iangalie upya tena. Lakini kingine, kabla ya serikali, Jamii yetu itambue umuhimu wa mwanamke, imfahamu mwanamke, yani imheshimu mwanamke, imwamini. Unajua mwanamke ukimwamini ana uwezo wa kufanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo tunahitaji pia serikali na jamii imwamini, kumtambua na kumpa nafasi mwanamke ili kuweza kutokomeza kwanza uhalifu dhidi ya mwanamke na mambo mengine mengi ambayo yanakuwa yanampata mwanamke. Mimi naamini kwamba mwanamke ni kiungo muhimu sana kwenye familia na jamii kama tu ataaminiwa na kupewa nafasi.
Yeah.
Sky is the limit, and you know that you keep on, just keep on pressing on. Sky is the limit, and you know that you can have what you want, be what you want. Sky.
Ukumbi mmechukua ukumbi mkubwa, mna t-shirt nzuri, pesa yote mpata wapi?
Okay.
Au mna sponsors wa kutosha?
Kwa kweli niseme hadi sasa hii kazi tunafanya kwa sababu tunaipenda.
Yeah.
Kwanza tunaipenda nchi yetu.
Yeah.
Na kwa sababu tunaipenda nchi yetu tumeamua kujitoa, tukasema kwamba tujitolee kusaidia vijana wenzetu.
Okay.
Mpaka sasa hakuna pesa yoyote ambayo tumepata kutoka sponsor yoyote.
Hata serikalini sio naibu waziri yupo jamani.
Ndio, tunategemea pengine watatusupport baadaye, lakini mpaka sasa hivi hawaja tufanyaje? Hawaja, hakuna sponsor yoyote ambayo tumeshapata. Lakini tuna sponsor, kuna media, vyombo vya habari baadhi wamesha tuambia kwamba tu sponsor.
Ndio. Najua kwamba Clouds watashiriki na nyie.
Clouds watatu sponsor, Global Publishers pia Shigongo, lakini pia Radio 5 alipo dada Hilda, lakini pia Radio Triple A iko Arusha, na pia nao pia wametusponsor.
Shigongo. Okay. Okay.
Lakini
Nichukue nafasi labda kuambia mashirika tofauti tofauti, makampuni ambayo wanafanya kazi na vijana, makampuni ambayo yangetamani kusapoti jamii kama tunavyofanya sisi. Ni waajiriwa tu wa kawaida, ni vijana, lakini tunaamini kwamba kuna watu wana huo uwezo watusapoti, lakini pia itakuwa ni nafasi nzuri kuwafikia vijana wa Kitanzania na nje ya Tanzania kwa kile ambacho wanakifanya.
Yeah.
Kwa tarehe 9 na tarehe
tarehe
Tarehe 9 na tarehe 10 inabidi tukumbushane.
10.
9 mwezi wa 4.
9 tarehe 10 mwezi wa 4, kwa hiyo muda bado upo kwa kidogo.
Yeah.
Tunawakaribisha sana makampuni yote yanayotoa mikopo, pia ile nafasi nzuri kwa ajili ya vijana ambao wanakuwa wana idea. Saa nyingine vijana wana idea lakini hana kianzio.
Kwa makampuni kama labda wizara hivi mbona yenyewe uiombi?
Kuna wizara pia, kuna mashirika, kuna makampuni, kuna organizations ambazo zinafanya kazi na vijana, kuna serikali pia itusupport sisi kama vijana.
Yeah. Yeah.
Kupitia hili serikali nao watoe mkono wao kwa ajili ya kuwafikia vijana, sababu tunafanya kwa ajili ya taifa, sio kwa ajili ya sisi tu, ni kwa ajili ya taifa, kutengeneza taifa lililo bora, vijana ambao ni wenye nguvu ambao watapatikana baadaye. Kwa hiyo hii ni nafasi pekee kwa makampuni makubwa, mashirika, wizara, serikali kutusupport.
Kwa hiyo mtu ambaye anapenda kujua watu gani watakuja kwenye huo kuongea, hebu tukumbushe kidogo ni nani watu ambao watakuja kuongea?
Tutakuwa na Antony Lubuva, naibu waziri Anthony Mavunde, Mheshimiwa Anthony Mavunde.
Naibu waziri, Mheshimiwa,
Tutakuwa pia na Mheshimiwa mbunge wa Arumeru Mashariki Joshua Nassari. Tutakuwa na mwanamama Maznat Sinare, tutakuwa na mwanamama Ndinini Kimasero, tutakuwa na Ruge Mutahaba, tutakuwa na Eric Shigongo.
Mpaka Ruge ndani, okay.
Tutakuwa pia na
Sheria Ngowi.
Sheria Ngowi. Tutakuwa na profesa kutoka Nelson Mandela, lecturer kutoka Nelson Mandela University, lakini pia ni mwandishi wa vitabu anaitwa Eliamani Laltaika kutoka chuo cha Nelson Mandela.
Kwa hiyo topic kubwa ni ubunifu.
Topic kubwa ni ubunifu.
Tikana.
So Hilda, kwa mfano sasa hivi kijana kuangalia sasa hivi kwenye TV, hebu jaribu kumconvince, kumshawishi aweze kukuja kwenye kikao hicho. Angalia pale
Mimi naamini kwanza kuna makongamano mengi ya vijana yamefanyika, lakini litakuwa ni la tofauti sana. Kwanza wale speakers ni watu ambao ni watu muhimu sana kwenye jamii, ni watu ambao tunawafahamu. Yaani ukimtaja tu kila mtu atakuwa anafahamu.
watu wazito.
Wana vitu vingi vya kushare, lakini pia inaweza ikawa nafasi ya kutengeneza network nzuri kati ya vijana. Kuna vijana wa Kenya, wa Tanzania, wa Iringa, Dodoma, Mwanza, Dar es Salaam, Arusha. Nafasi nzuri ya kutengeneza network, lakini pia nafasi nzuri ya kuweza kujifunza. Tuache kufikiria kuhusiana na vyeti tu, tuanze kufikiri nje ya boksi kwamba inawezekana. Kina Nikki wa Pili wana mambo mengi ya kushare na sisi. Kwa hiyo haijawahi kutokea nadhani kwa Tanzania kongamano kubwa ambalo litakutanisha vijana na watu wakubwa kama ile. Hii ni kwa mara ya kwanza.
Na ukumbi unachukua watu wangapi?
Ukumbi unachukua watu 800 mpaka 1000.
Wow. Sasa mwa TBC kwanza hamjakuja kutuomba kudhamini au mkurugenzi mkuu wetu hamjui au yeye hamtutaki. Kuja tu kwenye interview.
Hata hii ni nafasi kubwa sana.
Leo tumekuja na proposal na tunataka baada ya kutoka hapa tuonane na uongozi tuwapatie hiyo proposal kama mnaweza mkatusaidia sponsorship.
Mimi nadhani mkurugenzi wetu ni mtu ambaye angependa sana kitu kama hicho kushiriki. Kwa hiyo Nafasi ya kumuomba vile vile.
Mkurugenzi, tunaamini unatusikia, unatuona. Sisi ni vijana. Kwanza tuchukue nafasi hii kuwashukuru TBC kutupatia hii nafasi.
Yeah. Yeah.
Hii ni nafasi kubwa sana kwetu. Nafasi nzuri pia kuweza kuwafikia vijana wengi. Tunafahamu TBC inaangaliwa na watu wengi sana Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru kwanza kwa hii nafasi, lakini pia tunahitaji
Lakini naomba niseme kitu kidogo kwa TBC.
Yeah. Yeah. Yeah.
TBC ni television ya taifa na ipo kwa ajili ya kusaidia wananchi walalahoi wa nchi hii, kama alivyokuwa akisema kila siku Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yeah, true that. Kweli kabisa, kweli. Yeah.
Kwa hiyo mi nadhani kama television ya taifa kama hii, nafikiri ni wakati wa kuanza kuangalia vijana wazalendo kama sisi.
Tumeanza zamani sana.
Mmeanza zamani, lakini muendelee, muendelee, muendelee.
Kwa miaka mingi tumefanya hivyo. Tuendelee. Exactly, tuendelee. Ndio. Sawa sawa. Yeah.
Mmeanza siku nyingi, na ndio maana tunawafahamu baadhi ya watu, kuna baadhi ya watu ambao tulikuwa hatuwajui kama kina, naomba nisiwataje, lakini kuna baadhi ya watu ambao hatuwajui, lakini televisheni ya taifa mmekuwa mkifanyaje, mkiwasaidia. Naamini kwa wakati huu tena mtatusaidia kuhamasisha vijana waje katika warsha kama hizi au makongamano kama haya ambayo yana lengo ya nani kabisa, yenye nia ya dhati kabisa kuwasaidia vijana katika swala zima la kuwasaidia katika swala zima la nini, la ubunifu.
Yeah. Sawa kabisa.
Hatuzungumzii masuala ya kisiasa, hatuzungumzii masuala ya kidini, hatuzungumzii masuala ya yote ambayo inaleta uchochezi. Tunachojitahidi kufanya ni kwamba tunajaribu kubadilisha fikra na akili za vijana wa nchi hii ili nchi yetu iweze kusonga mbele. Ukijaribu kuangalia kwenye Forbes, kwenye zile list ya watu ambao wanatunukiwa wenye mshiko duniani kwamba waliotoka Tanzania hatupo.
Wenye mshiko zaidi kuliko duniani.
Umeona? Ukijaribu kuangalia kwa mfano labda ya mwaka huu tu, ripoti ya mwaka huu ya under 30 millionaire, umeona? Social entrepreneur, umeona? Hakuna hata Mtanzania hata mmoja.
Yuko Mo bwana.
Nani?
Mohamed Dewji.
Okay, Mohamed Dewji, yeah.
Mo Dewji yupo.
Lakini Mohamed alishatajwa tangu siku nyingi.
Lakini sio anasema yuko above 30 ya kweli.
Ya, yuko zaidi ya 30.
Yeah, lakini above 30. Nazungumzia miaka 30 kushuka chini.
Kweli.
Kwa mwaka huu Tanzania hatupo.
Kwa hiyo tutatengeneza yani, tutatengeneza kwenye
Umeona?
Yeah, tunahitaji
kupitia
Lakini tukiwa na platform
tuwatengeneze.
kongamano hili.
kama hizi ambayo inajikita katika kuwasaidia vijana bila kujali labda dini, bila kujali elimu na vitu kama hivyo.
Kweli kweli.
Nafikiri tunaweza tukafika mbali zaidi.
Kwani Mauki wewe sio milionea au bado hujafika?
Sky is the limit, and you know that you keep on, just keep on pressing on. Sky is the limit, and you know that you can have what you want, be what you want. Sky is the
Hamna kitu ambacho muhimu zaidi duniani kama mtu kupatia ushauri au maneno yake.
Yeah.
Make watu wengi sana biashara kubwa ambazo duniani ambazo unazifahamu wewe ni ushauri wa mtu ambao kapewa, mtu akapata idea, akapata wazo, akafanya kitu. Kwa hiyo tafadhali sana mkutano huu hapa, wageni ambao watakuja kuongea ambao wamealikwa, utaona hapo kuna mheshimiwa naibu waziri, utaona kila kitu hapo, picha zake, kila kitu ambacho umesikia story yake kubwa sana mpaka akashinda huko Dodoma kutumia ubunifu wake mwenyewe. Kwa hiyo usikose sana, na Jinsi kuna mbele tutaongea nao, tukuja tena studio, kuna vipindi vingi TBC watafanya ili uweze kujua lini na ili uweze kushiriki, au sio? Kwa mpaka next time, yo. Peace out.
Sky is the limit and you know that you keep on, just keep on pressing on. Sky is the limit and you know that you can have what you want, be what you want. Sky is the limit and you know that you keep on, just keep on pressing on. Sky is the limit and you know that you can.
Tanzania National Youth Assembly, enhancing youth creativity.
Tanzania National Youth Assembly, enhancing youth creativity.
Thank you.